Hii lazima utatuelezea.
Ah, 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 hapana, hapana.
Huyu ni mkora number one. Mtafungwa na yeye, wewe ni accomplice.
Ah, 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 usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
How do you do to somebody's wife? How bro? Bro, how do you do that to somebody's wife?
Ah, ah, isifike hapo, isifike hapo.
Huyu ni bibi ya wenyewe bana. Eh?
Si mambo tunaweza solve.
Alafu wewe badala ya uongozi watu kwenda mbinguni unawafanyia these things. Who does that?
Irarua yote, sina kitu strange. Wasione tunakata.
Na haina wasi.
Saseni, poleni sana kwa kuwasumbua, mko salama?
Mko poa.
Sorry kwa kuwasumbua, najua labda hii sura ni geni ama mmeiona pahali
Sijai kuona.
mtandaoni. It's not a strange person.
Maybe mtandao hawa ndio watu wa nini wa TikTok huko. Unajua
Yo TikTok ndio tuko wengi sana, madam hujaona sura kama hii
ni
Maybe nakufananisha, sijai kuona.
na
huyu simu ni yeye anakaanga nao na watoto. Hizi mimi simu ipigwe nini?
wewe ukwangi mtu wa TikTok?
Sasa jamaa, mimi mwanaume mzima niko pale kuangalia watu wote wanarukaruka sijui nini na mtoto analia simu.
Si TikTok
Nitanyamazisha mtoto ama mimi ndio?
naelewa.
Hey.
Sasa sisi tuna make ma advertisement, hata unaweza niona na my cameraman hapa, tumewatembelea huku Thika.
Okay.
Ingawaje sisi si wa Thika, ni vizuri niwaambie tu mapema, sisi watu tunaendanga masafari kila kaunti, na kila safari tukienda tunatembea hadi kila village, ndio pia to make ourselves known.
Aha. Oh,
Unajua huwezi kaa tu kwa town, lazima uingie tena.
oh, ma content creators ndio hawa.
Asante, hiyo content creation.
Okay.
Oh.
So unajua lazima utembee kila pahali, hakuna kitu inafurahisha content creator kama umeenda hadi huko ndani ndani, utembee hadi watu waseme yenyewe unatembeanga.
Mm.
Isikae tu ati watu wanakujua na utembee kwa ground. Hata vile nawaongelesha hivi, leo ndio siku yangu ya pili huku.
Oh. Mm.
Nilisema acha nitua, watu waliniambia unatembea Kenya, ukitembea Kiambu fika Thika.
Mm.
Nikasema mimi najua kitu watu wananiambia ndo natembea. Nimetoka Kakamega, before hata Kakamega tulikuwa Ukambani.
Okay. Mhm.
So hata tukitoka hapa Thika bado tunataka kusonga huko Meru, tunasonga ndio Wakenya wote tu ensure wametusubscribe. Kazi yetu ni hii.
Okay.
Msidhani sisi ni wakora, ni kazi utaona. Kama ni nzuri pia mtaniambia, kama kitu hatupendi ni ukora.
Ndio town. Hii town, hii town.
Sasa nadhani atia watu ama wamejificha hapa kuibia watu,
Mama T, nyinyi mnajua hizo vitu. Karibia, karibia hapo.
Labda ni maskama zao.
ndio hii.
Oh, Comrades Flavor Entertainment.
Mm, ndo nyinyi mnaitangwa hivyo?
Oh, kijana.
Utaisikia jina kama hii?
Eh, nimesikia hii
Eh, ya nimeona.
Unaona sura ni hii
jina.
Mm.
yangu ama si yangu?
Okay, good.
Umesikia jina lakini hujaona mtu.
Ndo hiyo. Sijai
Mm.
Mimi sasa ndio huyo Comrades Flavour halisi
kuona hata.
Mm.
na timu yangu mzima.
Mm.
Sasa tulisema lazima tutembee huko.
Mhm.
Huwa mara mingi tukitembea kila pahali, tunajaribu kutembelea watu wengi, tuwasalimie watu, watu wajuane. Na hata next time nikikuja Thika nitasema baba na mama nani?
Mama T.
Eh.
Oh, nitasema mama T na baba T. Nakumbuka nikikutana na nyinyi mlikuwa watu roho safi, nimerudi tena Thika, niko na mazuri nimewaletea.
Mm.
Unajua watu wanasema first day ni strangers, second day ni friends, third day ni best friends.
Mm.
Na pia
Siku ingine upate ni marelative.
hapo hapo umesema pia siku ingine ni relatives.
Eh, si naanzanga namna hiyo.
Inaanzanga hivyo hivyo.
Ehe.
Na pia creating network, unajua huwezi create network ukikaa kwa nyumba.
Okay.
Because unajua people go through much. Na mimi husema there is nothing smarter than talking to people.
Mm.
You never know.
Sure, sure.
And you never know who you could be addressing. It could be the person who could change your life or mess your life. Because it's either way.
Yeah, that's true.
No, hapo kwa kumesa hapo kwa kumesa tumeondokea. Best
Sa siwezi pia penda kumess anyone's life. Yani nasema you can meet anyone. Unaona when you met Mama T, maybe, I don't know how many years down the line, ama days, ama weeks.
Tume aha.
Sasa when you met, she was a stranger.
Mhm.
She became your friend, best friend, relative.
Mhm.
Si sasa ni relative.
Si ndio hiyo sasa. Si ndio hiyo sasa.
Na yote tisa hadi akaitwa T sasa, akaitwa Mama T. Hizo zote ni formations sana.
Ndio hiyo sasa. Mhm.
If you would have made a wrong decision, it could have been your downfall as a man. But akakuwa your helper, your provider, and I feel like anarahisisha hata kazi yako.
Mm. She's my friend. Huh? Si hata umeanza kuona siku hizi tumeanza kufanana, eh? Eh?
Hebu niangalie kama unafanana.
Si unaona eh?
Lakini napendi hivyo.
Wanasema watu wawili wakikaa wanafanana, si ndio?
And unaona part of what I do sana sana, by the way, that's why hata nimewasimamisha apart from just acknowledgement.
Mhm. Okay.
Tuko kwa ona rally ya
Hivi mkutano ilikuwa inakaa saa ngapi?
Nane.
Saa 8. Eh?
dakika moja tu hii, hata niko karibu kumaliza.
Okay, okay.
Tuko na tuseme on awareness journey ya ku create awareness kwa hii country at large, na pia ni ombi letu tuende outside this country because saa hizi many youth tu, ndio maana unaniona hii area.
Mhm.
Hii area ni kuna ma youths wengi, si ndio?
Yes, university iko around.
Youths, university nini nini hizo, na huko ndio kuna lot of temptations na watu wengi wamekuwa careless, especially at hizo universities. Wanasema siku hizi ni mimba wanaogopa, hawaogopi
Ugonjwa.
Ogope ugonjwa na hizo vitu zingine.
ugonjwa. Na sasa tukiacha waendelee hivyo watawaambukiza pia, si ni ukweli?
Ni kweli.
Siku moja unaweza jipata pabaya na icost. Na mimi nasemangi kikucost, it cut across to your kids na vitu mingi. So tunakwanga hiyo journey ya kucreate awareness na pia kumotivate and educate those kids, because at the end of the day pia huwezi waachilia, they are our sisters and brothers and you cannot educate them on your own. You have to use people's stories ama you have to interact with people. Ni aje? Fiti sana. Umesubscribe?
Eh?
Umesubscribe?
Eh, mi hadi tulikuwa na Some Kasarani some time ago.
Sawa.
Like,
Kidogo tu.
Sawa, tutabongo, usijali.
Eh.
Haya.
Alafu nadai kuongelesha kidogo.
Eh, kidogo tu.
Sasa sijui kama
Tutaongea, usijali. So vile I was saying, jua hao sasa ni mafans, hujua aje juu hao wamesubscribe. Yani kama tushai meet na yeye ama maybe tumesoma na yeye. Unajua mimi nimetembea places mingi sana. Sasa huwezi jua ni nani nimekutana naye, nani sijakutana naye.
Sure. Nani celeb sasa tuseme.
Mimi sijitangi celeb, mimi najitanga tu kijana kienyeji.
No, celebrity is about so unajulikana tu somewhere, somebody. That's a celebrity.
Acha tuseme. So kwanza hata kabla niendelee, karibu nisahau vile umesema hiyo celeb, mnisubscribe sahi. Unajua kusahau ni rahisi sana.
Okay, fanya hiyo maneno.
You subscribe Comrades Flavour.
Yeye ndiye anajua.
Enda tu hapo YouTube uitafute. So we are trying to educate watu. Hii safari ya education si mchezo, na pia si ngumu. Ndio ukiona tunaenda kila pahali, acha nikuandikie sasa.
Andika mahali. Si hiyo bundles mlimaliza ama mtangoja wifi ya nyumba?
Yenda na kuibianga ba, usijali, ndio maana niko hapa.
Yeah, ndio wanajua hiyo maneno.
Ukiniona hapa kuna hiyo maneno hapo, kwanga, acha nifinyie yako tu tafadhali.
Okay.
So mkiwa peke yenu pia mnacheza kama nyinyi. Acha nini itaji unlock unipatie sana.
Okay.
Aha. So tulikuwa nasema hivi, mimi nawaomba ombi kidogo tu, sio ombi kubwa sana, na ni kutoka kwa roho zenu. Nakutana na watu wengi wananipokea vizuri, wengine though wananitusi, wengine ni changamoto. Hata we kwa kazi huko haukosi changamoto. Yote tisa, tunasema ukipata mtu anaweza kukusikiza hata for one minute, utilize the opportunity.
No, we have taken the time since we request.
Ah, uko poa sana, nyinyi mko sawa.
Iko tu sawa.
Mimi hata kitu nawaomba tu, niko na kamera hapa, Wakenya wanatazama, Wakenya wanatizama,
Ah, kumbe ume. Okay. Okay.
alika hata Wakenya Thika.
Aha.
'Cause vile nilikuwa Kakamega walikuwa wazuri, wanasema karibuni Karaka. Nataka hata watu walike.
So unataka tuangalie kamera? I never noticed.
Asante sana.
Oh.
Don't worry. Tusimame wapi ndugu yangu? Kuje tu.
Okay, sawa sawa.
Mami, alika hata watu.
Tulishaamua sasa.
Unajua ukialika Wakenya at least tusimame. Acha nisimame katikati ndio niwapatie mic huku na huku.
Oh, okay.
Sina ubaya, ni kusimama tu.
Sawa, haina shida.
Ama hizi nyasi zinakusumbua? Acha nikuchunie hizi nyasi. Najua zimeumbwa, lakini hata sisi tuliumbwa, waache kwanza tu maumbile ya Mungu ndio waongee kwanza. Siko sawa? Sasa alika watu, yaani mtu anakukola.
Finya power up.
Sawa, mwambie atulie kwanza.
Eh,
Juu hata niko na good news. Unajua nikikutana na nyinyi na huwa naambia kwa watu tukikutana before lunch, si lunch ijafika, mnafaa kusmile.
Ndio hii tunaelekea. Hata tulikuwa tunakimbia hapa hivi mbele. Kuna kanyumba kanajengwa hapo, tulikuwa tunaangalia mafundi wamefika wapi.
Unaona? Oh, mi nimesema before lunch tukikutana, furahieni. Kwa sitawaacha hivi, siwezi acha tumbo hivyo, lazima nione vitu nitafanya.
Mbona furaha.
Sawa.
Salimia watu mame, wasalimie wa karibu Thika.
Sawa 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 sawa.
Sema hata kakitu, waambie hata wasubscribe, watu wa Comrades Flavour watufikishe 1 million subscriber.
Hello. Yeah, naomba mtu follow.
Comrade Flavors. Yeah.
Tufike 1 million, si ndio?
Yeah, tufike hata 2M.
Correct. Mkubwa.
Eh?
Waambie watu subscribe.
Ah, Wakenya wenzangu, kijana anajituma. Mumeona channel yake kwa YouTube, kazi anafanya ni safi. Subscribe hapo, muangalie vitu zake and then si Mungu atawabariki ama
Lazima tu.
si ni hiyo tu basi.
Sasa tunashukuru Mungu hapa. Nasema yote tisa ni shukrani tu tunapatia Mungu.
Inshallah.
Mimi siwezi waambia ati naweza tembea hizi kaunti zote na nikifika Thika ndio nilete madharau. Jua nikitembea na nipate watu wako na roho safi kama nyinyi, lazima niwaambie nilijibeba aje. Labda kwa culture yenu si kama yetu, but sisi ukienda kwa mgeni lazima ubebe Usikuwe mtu unaenda kwa mgeni alafu unatoka na kitu kwa mgeni na wewe umetoa mkono
Kitu. Yeah, usiende mkono.
No, si ni Waafrika, tuna njia zetu za kukaribisha wageni wetu namna hiyo.
tupu. So mimi nimesema nimekuja kwenu, nimewasumbua yenyewe hadi jua mmetulia tu kunisikiza tu. Juu maybe hiyo approach niliwapatia si mbaya. Mimi nilikuwa nimejibeba. Acha kwanza ndio ni calculate nguvu yenu na uwezo wenu. Lazima nijue miaka ni ngapi pamoja kwanza kwa ndoa.
Saa hii
7.
7.
Inaelekea 8 ya.
Hey, mmejaribu bwana, nyinyi ndio mko na mawaidha sasa. Na mami unakaa tu Gen Z. Hakupati stress, ni mzuri.
Hapana. Yeah, ako sawa.
Unajua siku hizi kuna a lot of single mothers and single fathers. Hata nyinyi mnaonanga hizi vitu wako wengi, lakini ndio hata tunajaribu kudiscourage.
Wako. Lakini si kwetu, si kwetu.
Mimi husemanga one, usidharau bibi yako, usidharau bwana yako. Watu wakikoseana usiseme uko nje, ni kitu mnatatua kibwaboma, si ni kweli?
Watu wanaongea.
Na tena msipigane, hizo tuna discourage GBV. Naweza weka mkono, hii mkono ni kubwa, ukiweka hapa anaweza kufa uende kama,
Huyu unaweza muuliza nimewahi kugonga?
Mm-mm.
Wewe sijai mguza.
Hajawahi.
lakini kuulize tu mkubwa, nile kuuliza tu kwa upole, si kujudge.
Uliza, that's why tumesimama huku.
Nimekuja Thika, nimenotice kitu, wasichana ni wengi hapa sana, wa universities wengi hawakupatiangi shida na mzee nani,
Hapana, sijawahi ona.
ama nyinyi mmewazoea,
Si tuliwapata na ni part of us.
hawako confused?
Otherwise wangeni confuse singemfikia. Unajua nimemtoa wapi?
Wapi?
Unajua kwenye nilipigana mpaka nikampata.
Wapi?
Napita kaunti sita. So unaweza imagine six counties.
Ulitoka kaunti gani?
Mimi natoka Nyanza County.
Sasa kumbe wewe tu ni ndugu yangu bwana.
Sasa kuja kumfikia kwenye anakaa, eh? Unafikiria ni mchezo?
Sasa wewe ni shemeji, akileta noma report, tafadhali, hatutaki aibu nyumbani.
Mm. Sawa. I will.
Kama ni mkora sema tu mapema, sitaki useme ati oh, na umenyama.
Si mkora, si mkora.
Si mkora, ni mtu mzuri, amekupeleka nyumbani huko kwetu, umekula samaki,
Mm. Eh, eh, nishaienda huko kakula samaki.
wakakupokea vizuri.
Mm.
Ama walikuwa kuoshe matumbo, unasema tu nasikianga watu wakiwekwa waoshe matumbo wanasema ni madharau, na mi naona matumbo tu ni chakula kama chakula zingine tu
Ya kawaida.
Inafuata roho yako.
yenye hata mi ukiniambia nioshe matumbo naosha. Hakuna madharau hapa, si matumbo ni chakula na inaingia kwa tu, ama ni madharau kimila ya kwenu yenye mi sijui.
Kila watu wana mambo zao, lakini sikuwa siku ingine.
Leo nimetembea.
Okay.
Watoto ni wangapi?
Na tuko na watoto watatu, lakini ni wawili sahii wapo. I'm sorry, mmoja wetu alituacha.
Oh, pole sana,
Aya, last born.
sorry. Hiyo tunasemanga ni ya Mungu. Mungu ana mipango yake, but we tunasema tunasonga tu, kuna reason zake.
Tumemwachia hiyo. Hiyo sasa.
Sasa mimi nimetembea na vile nakuona hivi, wewe si mtu tu wa kupatia kuku hizi sijui KFC, hiyo ni kukuharibia hata mwili.
Okay.
Tumetembea na mbuzi, mbuzi mzima, si choma sijui ni ninyi
Mashallah.
Mm.
mtaamua kujichomea.
Yenye inatembea.
Ako hai.
Naonaje?
Eh?
Inatembea.
Asante, hiyo ndio swali natembea.
Ah, sawa. Mbuzi anatembea, tutatembea naye nyumbani.
Sijui kama mtashindwa kumaliza, lakini pia mko na marafiki hata mkishindwa.
Ah, no, si tuko wengi. Is a family of eh?
We will share.
Kuna watoto wawili, kuna mimi, kuna yeye, kuna majirani. Ai, yote itabaki.
Hata tunaweza uza bado tupate do.
Ah, hakuna kuza wewe tena unauza.
Kikwetu hatuwezi uza hiyo.
Ah, ukimileta tuuziuzi hivi, hiyo ni ya kukula.
Hiyo hatuwezi uza.
Oh, tukule ni
Hiyo ni chakula.
Ukiuza hiyo pesa italeta laana.
sherehe. Oh.
Niko na mbuzi Na hii mbuzi inatembea na watu wangu waliniambia, au supporters.
Okay. Mm.
Na timu mbuzi tumenunua si yako, si yangu. Hata mi naitamani lakini sina uwezo, sijafika hii kiwango yenu ya nasikia 7 almost 8 years ya marriage.
Mm. Mhm.
Wakaniambia tafuta married people with good heart. Good heart mmetake. Na huwa kwa channel yetu huwa hatusikizi tu mdomo.
Mm.
Wanatuambia shika simu ya madam, shika simu ya mzee, angalia messages ndani ndani.
Mm. Mm.
Ukipata kuna mtu ako na mpango wa kando, hiyo mbuzi iendeleze tu hadi pali itapata kaunti ya mtu wa kuikula.
Mm. Oh.
Ikipata huko kaunti ya Meru sawa.
Oh, mbuzi ni ya watu wenye wako clean.
Oh, shika, unaweza anza na yangu.
Asante.
Mimi nimekuelewa. Unaweza shika.
Hata bado sijaenda, mshanitisha bana.
Shika, shika.
Ai,
Shika. Mimi hakuna mtu amekuja akanikoroga kwa marriage yangu bwana. Hakuna, nimejiamini.
umejiamini kama mbaya mbaya, utanilaumu.
Eh, hakuna. Hata hii simu mtu anakanga nao ni mama. Mwenye anapiga niletee nishike, kama ni biashara tufanye namna hiyo. Ni hivyo nimejiamini bro.
Umejiamini bro. Unajua watu ulia, lazima ni cool kidogo ndio ukuwe sure.
Analilia nini? Ha? Naweza lilia nini sasa? Mati?
Unaangalia ngeo simu yake, shai
Eh?
Yeah, aye, kabisa mara moja.
sanitize,
Hii si ni yeye hata pato nimeona ni yeye ameweka.
unatafuta kama watu wasichana tunataka kutuletea ugonjwa kwa familia.
Naangalia kama tunamsumbua, kama anashinda akisumbuliwa na mambo ya ati awalipie simu vitu kama hizo.
Mm.
Ushaipata hata moja?
Bado.
Alafu sasa.
Acha niongee na watu wangu. Ah, nataka kuangalia na si ati naogopa kuangalia.
Okay.
Mnaweza sema ati mmenipatia simu sasa nataka kukwepa ni change this.
Ah, ah, iko hapa na mimi hapa.
Ah, ah. Haya, ladies and gentlemen, tuko Thika County and if you're watching this, Thika, sisi ni Thika Town, Kiambu County. If you're watching this, tafadhalini just make a point of subscribing, show love. Road to 1 million subscribers na mtatuona South Africa. Imagine hapa tunatembea Kenya, wakitufikisha 1 million subscribers, tunaenda South Africa. Hatutaki waseme ni wanaume wa Kenya ndio wabaya tu, tunataka kuona wa South Africa wanakaaje. And then sasa wakigive analysis, tujue kina nani wabaya kuliko wengine. Nipe simu.
Kitambo nilishakupea kitambo.
Ah, niweke password tena pole.
Anajua yeye.
Aeka tu.
Mm. Yeye anajua.
Maana simwachie ajue kila kitu hivyo.
Mm. Si sasa mali ni yake. Nilimtafuta tuchunge pamoja, unaona?
Sawa, nimeheshimu hapo.
Mm.
Na yule dem alikuwa nakusumbua haku nini? Mlisort.
Yeah, tusha sort lakini
Wamekusumbua ngapi? We niambie jina yao madem niangalie sahi.
kulikuwa mmoja anaitwa Fei.
Achia hapo. Kama ni wengi. Fei alifanya nini?
Fei alikuwa tu anamsumbua kidogo kidogo but nikamuuliza akasema amemalizana na yeye.
Kubwa ulikuwa unataka kureplace.
Ah, ah, hiyo ni mapema. Hiyo vitu za kitambo, eh? Hiyo ni mambo ya kitambo, eh?
Sasa hiyo hata ni kama ana namba yote kama Fei.
Hiwezi kuwa hapo.
Kama ulienda ukasave mtu wa gas.
Haiwezi. Ah, hapana. Hizo hatufanyangi. Like kwa siku hiyo simu naweza kaa nayo like 2 to 3 hours.
We don't want to, we want to see how honest you are. Hiyo honesty ndio tunapenda.
Mama yangu sana mboya kaunga.
Hiyo si honest tu. Ongea na yule, ongea na yule.
Ngoja kama tu hapa. Na wana akilo kama tu. No tu buga.
Naongelesha na Kiswahili ndio ataelewa. Unaelewa?
Nasema mbe kaunga ndo tu na mboga pale. Ndo tu na mboga pale. Pale mboga tele bori.
Usiweke na hapo.
Acha amalize kazi anakuja.
Sawa, acha malize.
Mm.
Sasa hapa tunatafutanga zile maneno heavy heavy. Honi, hakuna honi. Zile mbaya mbaya. Did you come inside?
Naona.
Hakuna kukama hapo.
Tafuta kabisa.
WET squat. Hizo unapata msichana wa campus amesema Baba T amefanya squat.
Mm.
BNB.
Hiyo time nakuanga nayo kweli. Mm.
Uko na namba ya watu wa BNB, unafanyia nini BNB?
BNB kuna rafiki yangu ana own. Anaown hiyo biashara. So hata sisi ukitaka kwenda kwa watu kuvaa out nje, si tunamkaribisha, ni best yangu, tunafanya biashara pamoja. Si tunampromote biashara. Hata anamjua.
Oh, unamjua?
Mm.
Yeah, namjua.
Ni BNB.
Ako na Airbnb hapa tu Roysambu.
Roysambu ni pabaya. Hey,
Ni kubaya lakini ni mahali pazuri eh? Ni mahali pazuri.
sijasema ni kubaya kinini, mi ndo najua kiaje.
Kama wewe sasa kivyako kijana, na yenyewe ni kubaya. Hmm?
Acha mimi nisongele, nisiendele, acha niende nudes. One wangapi wanakutumia nudes? Hakuna. Pregnant, unajua hizo ndo unaweza pata mtoto wa campus. Kuna P2 hamuna. Abortion
Huwezi pata,
hamuna, hata pills
huwezi pata.
with the draw hamuna,
Think something, think harder.
hata threesome nimesikia ni common hapa Thika,
Think kabisa.
hamuna. Protection. Continue the CD condom eh. Huku pia watu wazee wanaenda lodging,
Hey, kabisa. Kwanza hao ndo wasi.
uliwaona aje?
Nimesikia story.
Ama ni aje?
Mm.
Uliwaona aje? Au siku una delete man? Jua.
Ah, ah, si delete.
Love. Naona umeseviwa wife ama yes, si wife.
Nani mwingine anaweza save hivyo?
Babes, huwezi jua watu wengine wana macho ngumu.
Mm.
Ah, sweet. Miss. Simu na sanitizing simu. Ama kuna simu ingine ametuficha.
Huwa naiangalia angalia kidogo.
Ama ni mpya.
Hiyo ni simu watu ukiona contact ziko hapo ama text ziko hapo, si ni za masiku nyingi. Na I don't delete my texts. Hmm?
You delete yours. Na wewe unaangalia ngai. Hmm?
I don't.
Hiyo mimi so long as ako nayo haina shida, si ni zetu tu.
Tunangoja tu kidogo. Kwa nikiona hizi dot ndio zinanibamba.
Mm.
Zinakuanga na meaning zao. Nitaziangalia baadaye after kuangalia honi. Na nikianza tu HO, no results found. Did you come inside? Wetu. Watu wetu nategemea hiyo haina shida. Sukwati. BNB. Lalangi kwa BNB.
Ah, ah.
Nudes. Tumangi. T3 Sam. Sioni.
Like precisely nafikiria kenye unatafuta huwezi pata.
You never know. P2. Sioni. Pregnant. Kuna kitu tu mimi nasimama. Lazima niangalie kabla niropokwe kwa screen. Juu hapo ni
Kwani nini?
kitu na
Hiyo na masaa inaenda.
Nitaanza kuangalia hii period, sijui kwa nini. Hebu nikuulize dakika moja tu, nisaidie kuelewa, maybe mi sipati vizuri.
Mhm.
Unaona hapa nimetafuta pregnant, naiona. Tusome tu juu yake hapa ni
Uh-huh. Good evening, my lord, Lord tena.
good evening. Am I still coming to your house?
Am I still coming to your house? Ngoja.
Ati yes.
Nothing has changed, my daughter. We agreed until you get pregnant. Okay, my lord, I will be there. So, sijui ka alikuwa anatafuta mtoto, sijui hiyo. Hii ni November 5th.
Hebu. Okay.
My lord, I was requesting, can I come next week because of my irregular periods? It began today, or you just don't mind I just come? Jamaa 17th of November, 5th of November.
That was when?
Jamaa akamwambia, that is the blood of Jesus and there is nothing wrong with it.
Okay.
Just come that way. It is even best when we practice the fruit of the Lord when the blood of Jesus is flowing. Unaona huyo ni gani?
Hiyo namba umesema ni ya nani?
Hebu ni Pastor Chris. Okay, my Lord, I will. December 4th, my Lord, I have applied the oil everywhere you told me, including washing all his clothes with it, and I don't see any changes.
Tuendelee.
Kwani huyu ni mganga?
Ngojea baba.
Akamuuliza, did you shake it four times and mixed it with one spoon of salt? Yes, my lord.
Ngoja, hii simu ni ya bibi yangu ama nini eh?
Ni yake tu, ni yake tu. Sifinyi unaweza ilock na hata tuwekee password.
Okay, sawa, tuendelee.
Yes, my lord, and give it time. That's a powerful miracle drug that will bring success to you. I think. Tuanze tu juu. Naona hii kitu ni. Tuanze na hii juu huku. Kati morning, my lord. I am sorry I did not make it to church today. I woke up sick, but if I get better, I will come tomorrow. You pray for me.
Hiyo ni church yenye anaendanga.
Akasema, it's okay, my daughter. Just ensure you send your offering before you sleep and you don't forget to do the evening prayers for healing. Thank you, my lord. Ndio hapa 18th August. Good evening, my lord. Am I still coming to your house? Ati, yes, nothing has changed, my daughter. We agreed until you get pregnant. Ati, okay, my lord. I will be there. November 5th. My lord, I was requesting, can I come next week because of my irregular periods? It began today, or you don't mind I just come? That is the blood of Jesus, and there is nothing wrong with it. Just come that way. It is even best when we practice the fruit of the Lord when the blood of Jesus is flowing. Ati, okay, my Lord, I will come. December 4th, my Lord, I have applied the oil everywhere you told me, including washing all his clothes with it, and I don't see any changes. Kauliza, did you shake it four times and mixed it with one spoon of salt? Ati, yes, my Lord. Give it time. That's a powerful miracle drug that will bring success to you. Ati, thank you, my Lord. December 25th. Merry Christmas, my Lord. Beginning today, I will use a different number to call and text you. My husband likes touching my phone nowadays. I have sent you a Christmas gift from me and my family. May God bless you. Jamaa akamwambia, thank you very much, my daughter. You can call me through that number right now. I save it.
Bro, bro, hii maneno si ni uchawi ama wewe unaonaje?
Hapo ndio waliongea sasa. Wewe sasa unajua hiyo kanisa, hiyo ndio kanisa yetu.
My friend, si ni uchawi? Si ni hebu kata hizo vitu zenyu. Hebu Mati kuja. Kuja hapa. Kaa hapa tu na mimi. Hii mambo yote hii.
Mm.
Hii yote. Si ni simu yako?
Hii ni simu yangu.
Si huyu ni Pastor Chris?
Mm.
Kwani pastor wenu?
Ni kwenye unaendanga? Si unaenda huko?
Mm, naendanga huko.
Na uliniambia tuende huko, mimi nikakwambia mimi nimelelewa SDA. Wacha nidili na mambo yangu SDA. Nikasema lakini nitakupatia freedom ya kwe.
Kwenda.
Hii mambo yote ni ukweli. Angalia tu. Si ni kwa simu yako, sisi tumeweka. Ni ukweli. Soma tu. Pole pole tu. Unaangalia?
Mm.
Hii time yote unaona kwenye ilianzia?
Mm, 3rd June.
Yaani ni nini mama? Ni nini sijai kufanyia sasa? Ni nini nimekusumbua nayo?
Hiyo ni church, hiyo ni church aina gani?
Eh? Hii ndio vitu mnaenda mnafanya kwa church hii. Hii.
Hapana, hatufanyangi hivyo.
Eh? Hii mpaka mnaweka vitu zingine kwa nyumba yangu.
Ah, ni shetani tu.
Eh? Mama, tumekaa na wewe miaka 7. Unakuja kuniambia shetani.
Na sio ni pasta.
Pastor, hii ni mambo ya pastor hii, ama huyu ni mchawi ama sijui tutamuita nini. Huyu ni pastor huyu.
Huyu ni pasta.
Pastor huyu anafanya hizi. Eh? Bro, wewe unaweza sema ni si huyu mtu ni mchawi, ni pastor, ni nini?
Hii ni uchawi.
What can you say about it?
Ni nini hiyo yenye hadi unamwambia unanyesha anasema blood of Jesus ni
Eh, ile like seriously. Ati in your periods mnaongeaje?
Sasa
Mnaongea nini?
tulikuwa tunaomba.
Mnaomba.
Mm.
mnaomba mkinyesha.
Mnaomba na damu.
Sasa alikuwa ameniambia nifuatilie hizo mambo.
Ufuatilie. Sasa mnaenda mnaomba na damu, mnaomba aje?
Mi aliniambia tukifanya hizo mambo, mambo yako itakuwa poa.
Mambo gani mkifanya hii ni mambo gani? Hebu niambie juu sasa simu ni yako, hata hakuna haja wewe nielezee mambo gani hiyo?
Yenye ananiambia tufanye, ananiambia nifanye this and this. Tukifanya itakuwa kazi yako itakuwa sawa. Mambo yetu na pesa haitakuwa na shida.
Good point. Good point. Bro, kuja hivi nikwambie. Unaona? Wewe simama hapa, simama hapa. Simama hapa tu. Unaona? Mi bro, nikipata huyu dem nilikuwa nimeaswaso 1 2 1 2. Nikasema hii pesa siwezi kula peke yangu. Wacha tukule na mama. Unaona? Ikanifanya nikaoa mno. Nikamtoa huko all the way kutoka Kitui to Nyanza Kisii. Naelewa? Ndio nilikwambia nilipita kaunti ngapi? Hizo zinapita hata 8 kumu access. Tulikuwa vizuri. Nilikuwa nafanya kazi huko Ruiru, tukahama, tukakuja tukapata nyumba mzuri hapa Jomoko. So tunaishi hii Thika. Life imekanga poa. But mtoto wa kwanza tukapata ni kijana, ndio anaitwa Tiffany. Alafu tukapata dem Sherin. Alafu juu last year after ni hii nimeona hii matext ndio nimekumbuka hiyo kitu. Last year our daughter alikuja, alikaa like 3 months akadisappear. Kudisappear alikufa out of vitu zingine funny yenye hatukuelewa. Because ilikuwa ni ile sijui ni fever, tukampeleka kwa kliniki yetu ya kawaida hapa chini ya Afro. Tukapewa madawa, haikuchange. Tukampeleka Thika Referral, hatukupata madawa, madaktari walikuwa wamegoma. Tukatoka hapo tukampeleka KU sasa. Ndio iko nearest referral. Kwenda huko huko ndio alimalizikia juu daktari hakupata ugonjwa kupata anything. Hivyo. To make matters worse, this year February tukitoka Christmas. Na unaona nimeona hapa gift ulimtumia pesa ngapi mama? Hebu tu ni wewe umeona hizi vitu.
Sasa
Wewe mimi hata hiyo simu sijuangi, ni wewe umeona. Christmas alimwekea nini?
naona hapa amesema, "Merry Christmas, my lord. Beginning today I will use a different number to call and text you. My husband likes touching my phone nowadays. I have sent you a Christmas gift from me and my family."
Alafu mama unaita mtu my road. Kuja hapa, hii ni police case. Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa na mimi hapa. Unaita mtu my what?
My lord.
Na yeye my daughter. Mimi kwa nyumba naitanga nani?
Babati.
Babati. Huwezi niita hata mfalme juu mimi ndio mfalme wa hiyo nyumba. Then somebody mnaenda mnafanya vituko huko, imeharibu mpaka life yangu, unamuita my lord. Huyu ni Mungu gani mnaoheshimu? Ama hii church inakaa namna gani bro? Hii bro ni mbaya, ni mbaya hii kitu. Ama ni mimi sielewi. Si unaona this year bado nimekuwa na kuelezea. My dad akapita tu kwa njia zingine zikufanya after tumetoka Christmas. Mimi saa hii vile naongea saa hii ninapembelezana kwa job wanirudishe tu juu nimekaa home 3 months. Job iliisha, vijui venye iliisha, vitu sijui ziliendaje, something funny tu.
Sorry. Hii ndio mlikuwa mnaombea mashida ama ni?
Si nimekwambia ni shetani tu, nisamehe.
Sasa uliniletea shetani ama what happened?
Haitajirudia. Ah, haitajirudia tena.
Because tumehangaika mwaka huu na yeye. Tulitoka ushago majuzi matanga ya mzae babangu. Tukarudi job nikasimamishwa. Tumekuwa tukisurvive na zile tu savings kidogo kidogo.
Na si nimekwambia haitajirudia haki.
Haitajirudia.
Haiwezi jirudia.
Ya,
Haiwezi jirudia. Hizo mambo zitaisha.
hii lazima utatuelezea.
Ah, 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 hapana.
Huyu ni mkora number 1. Mtafungwa na yeye, wewe ni accomplice.
Ah, ah.
How do you do to somebody's wife?
Ah, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
How bro? Bro, how do you do that to somebody's wife?
Ah, ah. Isifike hapo, isifike hapo.
Huyu ni bibi ya wenyewe bana. Eh?
Si mambo tunaweza solve.
Alafu wewe badala ya uongozi watu kwenda mbinguni unawafanyia these things. Who does that? Who does that?
Ah, ah, nimekwambia kuja tuongee.
Ngoja wewe hakuna mahali unaenda wewe.
Kuja tuongee. Wacha tusolve hizi mambo kama familia.
Tutaongelea tukiwa kwa DCI huko. Huyu mjamaa lazima tutambeba, tutamfunga pamoja na wewe na wafuasi wote wenye mnakwanga.
Ah, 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 ah. Na si nimesema unisamee surely.
Unajua venye umenitesa kwa hii life? Eh?
Najua, but I'm sorry.
Yaani unalala next to me alafu hizi ndio vitu unanifanyia. Surely mimi sasa mimi.
I said I'm sorry.
Eh? Nilikukosea wapi? Eh?
Tutasolve hizo mambo.
Nilikukosea wapi? Nilikukosea wapi?
Ah, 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 ah.
Kuja hapa wewe utoke hapa. Nilikukosea wapi? Bro, niambie kama mimi ni mbaya. Mahari nishalipa. Eh? Alisema tufanye harusi, nikamwambia harusi haina pressure. Tutanini baadaye. Hiyo haina. Lakini mahari, si nimekulipia mahari?
Nilipa.
Si ndio?
Mm.
Kuna kitu nadaiwa kwenyu?
Ah, ah.
Nasikia. The next you are sorry for what?
Na si nimekwambia I'm sorry for Everything.
Sorry for what?
Kwa kila kitu.
Why huku kuja tuingie tu SDA yetu ukasema yeah, huwezi kuja huko? Why?
Si nimekwambia ni mambo ya shetani.
Hmm? Si nikukataza from the beginning.
Yeah, you did.
Wewe hii bro, sorry kwa usumbua, but yeah, asante sana. Asante bro. Asante sana, Mungu akubariki.
Ah, ah, usipige hiyo si usipige, usipige, usimpigie.
Acha ni tulia hapa, tulia hapa, relax, tulia, tulia. Nitakutandika mwanamke, nitakutandika.
Ah, usipige,
Wewe hujui vile nimesikia.
Usifike hapo tafadhali.
Wacha kunisumbua. Acha kunisumbua eh. Hii lazima tutajua huyu jamaa huyo Chris sijui ni nani, sijui ni whatever. Tutamjua ni nani. Yeah, yumo wako hapa. Tutajua, ngoja.
Usipige, usipige.
Wewe niko na wewe hapa. Kama unaweza toka kwa hii mkono
Huyu ni nani?
Sasa hizi ni story
uniambie.
Huyu ni nani?
gani surely?
Huyu ni DCI best yangu. Anafanya tu hapa Central Cave. Hapa area 5. Ngoja. Huyu tutaenda huko.
Si nimekwambia usifanye hivyo.
Eh. Bro, thank you, thank you, thank you. Thank you. Wewe tunaenda hivi. Hakuna mahali.
Guy, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Lazima hata wewe lazima utatupea huyu pastor, utatupea huyu mtu, lazima tufunge. Yaani I cannot, I cannot.
Na si nimesema tumalize hizi mambo surely.
Siwezi, siwezi, siwezi maneno.
Wacha.
Hii maneno siwezi.
Nimekwambia tuachane nayo.
Na wacha kukosa drama kwa barabara. Ah, bro, wewe unaweza endelea kazi yako. Unaweza endelea.
Acha nifuate hao watu, hii lazima niendelee. Acha nifuate huyo jamaa, nikatie hiyo kitu.